Baadhi ya wakazi wa jiji waliodai kuchoshwa na kero na kusuasua kwa huduma za mabasi ya mwendokasi wameyashambulia kwa mawe mabasi ya mwendokasi pamoja na vituo vinne vya mabasi hayo jijini Dar es Salaam. Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam Muliro Jumanne, kwenye mahojiano na Ayo TV amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa vurugu zimetokea katika vituo vinne vya mabasi hayo ambayo ni Gerezani, Magomeni, Mapipa, Usalama na Kagera, na kuongeza kuwa tayari jeshi la polisi wanawahoji watu kadhaa kutokana na matukio hayo. Ananukuliwa Kamanda Muliro akisema kwamba kuna fujo zilitokea pale Gerezani na ikaja ikatokea Magomeni, Mapipa, Usalama na Kagera. Kuna gari ilichelewa pale Gerezani, kuna watu wakafanya fujo pale kwa kulishambulia. Baadaye kuna gari lilikuja pale Mapipa likapata itilafu, abiria wakashuka na baadhi ya abiria wakachukua mawe wakaharibu ile gari kwa baadhi ya vioo, ameeleza Kamanda Muliro. Anasema kazi yetu kuhakikisha usalama unaimarika. Mpaka sasa kuna watu wanaojiwa ambao inadaiwa walikuwa sehemu ya vurumai. Pia baadhi walifanya fujo maeneo ya kituo cha polisi cha Usalama na pale Kagera. Baadhi ya magari yakaharibiwa vioo vyake na baadhi ya vituo vikapata madhara ya fujo zile, amesema Muliro. Polisi walifika na kudhibiti hali ile baadhi maeneo ya Kagera, sababu mabasi yalikuwa yanapandisha Ubungo mpaka Kimara. Hali ile ilithibitishwa na kusema kweli, pamoja na sababu mbalimbali zilizokuwa zinaelezwa, lakini suala la kuharibu miundombinu ya usafiri ni kosa kisheria, hata ukitoa sababu mbalimbali. Maeneo ya Kagera, lile kundi lililazimika kuhakikisha kwamba wanajua polisi amefika pale, wakatawanyika pale, wakakimbilia maeneo mbalimbali ya Mburahati, amesema Kamanda Jumanne Muliro. Baadhi ya wasomaji wa habari hii wanatoa maoni yao, akiwemo Werema Samsoni akisema taratibu Watanzania wanazidi kuvunja nira ya uoga, wanazidi kuzoea milio ya risasi na tear gas. Viongozi wetu wangekuwa wazalendo na wapenda amani, wangewasaidia na kuwasikiliza wananchi, lakini wakiendelea kushupaza shingo watavunjika ghafla. Maana tulipofikia sasa, naona wananchi wamekatia tamaa serikali. Ervan Jackson anasema mitano tena kwa wanaharakati walioanza sasa hivi kabla ya Oktoba. Hafidhi Nahama anasema ichukuliwe chanya, kuna kitu cha kujifunza. Mtoa comments maarufu anasema haya ni maandalizi tu kuelekea Oktoba. Ndugu zangu, tusipowatoa hawa. Maoni yake huyu kwenye ukurasa wa Ayo TV. Choto Mtaki anasema tuanze asubuhi yetu na siku yetu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai sisi na familia zetu. Tuendelee kumsihi tena aendelee kuzibariki kazi halali za mikono yetu zikapate kibali na baraka machoni mwake. Amina. Msamaria mwema anasema badala ya serikali msolve tatizo mnaongeza tatizo. Wakamata raia ni kuongezea hasira. Hapo tatueni tatizo, tofauti na hivyo tutaendelea kupiga mawe magari mpaka kieleweke. Daniel Moyo anasema miaka ile ya nyuma ndio zilikuwa mwendo kasi, sasa hivi zimekuwa mwendo mateso, watu wameshajichoka. Dada mkuu anasema na bado tarehe 29. Devota Sungu anasema sasa hivi ndo nimeamini sasa taarifa ya miradi hayo. Jana sikuamini kwamba Watanzania wamekuwa jasiri hivi, ila jibu ni kwa sababu mioyo ya wengi inavuja damu na vile tu hawawezi kuongea. Elisha Pailon anasema kama haujapanda mwendo kasi siku za hivi karibuni huwezi kuwaelewa hao ndugu zetu. Watu wanategemea huo usafiri wa wai kazini au nyumbani, lakini vikwazo ni vingi, lazima uchelewe wakati wa kupanda mnabanana vibaya mno, sababu mmekaa muda mrefu kwenye kituo, kwa hiyo mnakuwa wengi. Maoni ni mengi kwenye ukurasa huu wa Millard Ayo, na taarifa hii ni kwa hisani ya Millard Ayo TV. Taarifa ikisema kwamba baadhi ya watu wa jiji la Dar es Salaam waliodai kuchoshwa na kero na kusuasua kwa huduma za mabasi ya mwendo kasi wameyashambulia mabasi hayo kwa mawe, ambapo vituo vinne vya mabasi hayo jijini Dar es Salaam vilikumbwa na kadhia hiyo. Karibu kwa maoni yako.